Mathayo 63:27 mstari wa 63 hadi 66. Huu ni mstari ambao nitaunganisha na Mathayo inayounga pale ya 28 mstari wa 7 hata wa 20, lakini naomba unisikilize kwanza katika Mathayo 27 mstari wa 63 hata wa 67. Neno la Mungu linasema,
Wakasema,
wakasema,
tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema.
yule mjanja wanamuita Mungu mjanja. Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema. Sikiliza mtu wa Mungu, yaani watu wanakukumbuka. Na leo ninahubiri katika siku ya kumbukumbu. Mtengeneze siku spesheli ya kukumbuka ya kwamba mlikombolewa. Nisikilize vizuri, hata Mungu anafanyaga vitu kwa majira na nyakati sahihi. Haleluya! Ndio maana mtumishi wa Bwana jana akasema, Yesu mwenyewe akasema, nimeitamani kuila Pasaka hii nikiwa pamoja nanyi. Maana yake Pasaka ilikuwepo, walikuwa wana wa Israeli wakiadhimisha ama kukumbuka namna ambavyo Mungu aliwaokoa kutoka Misri, aliwaokoa kutoka kwenye majanga, aliwaokoa kutoka kwenye dhoruba, aliwaokoa kutoka kwenye ukandamizi, aliwaokoa kutoka katika vita na dhiki ya jangwani, aliwaokoa katika kupigana na Wafilisti, aliwaokoa. Kwa hiyo walikuwa wakiadhimisha Pasaka ambayo ilikuwa ni sikukuu ya kukumbuka wokovu wao, ya wayema wa Mungu mwenyewe kuwatoa katika nchi ya Misri. Kwa taarifa yako, Pasaka ni sikukuu ya kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliambiwa wale wanywe washukuru kwa sababu yale mateso yamekwisha. Mtumishi wa Bwana alihubiri juzi na jana, akasema ni sikukuu ya Pasaka. Inashangaza hata kuona watu wanashindwa kwenda kununua nyama, eti wanakwenda wanaogopa kula siku ya Pasaka, wanaogopa kula siku ya Pasaka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siku ya Pasaka kwa asili ilikuwa ni siku ya kula, ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, isiyochachwa.
Amen.
Haleluya, mikate yani ambayo haikuwa na hiana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu aliwapa maagizo wana wa Israeli, hadi leo wanaisherehekea. Inaitwa sikukuu ya Yom Kippur kwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Passover, yani Pasaka, mahali ambapo walikuwa wanajaribu kutoa damu, walikuwa wanajaribu kutoa, hata kama ukijitokezea wewe mwanadamu unatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unatolewa, unachinjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, mmesahau Yesu aliwaambia ni kawaida yetu katika Pasaka utufungulie. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni sikukuu ya kukumbuka tulifunguliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni sikukuu ya kukumbuka tulifunguliwa kutoka Misri tukaletwa katika hali nzuri ya neema. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida na ni jadi katika sikukuu ya Pasaka kuwafungua watu. Hata wewe ninakwambia leo tunaadhimisha kumbukumbu la Yesu Kristo la kweli la kuwafungua watu, na wewe uwafungue watu ambao unawashikilia moyoni mwako.
Amen.
Wafungue watu,
Amen.
waachilie. Haleluya, waachilie, achilie kabisa, achilie huyo mtu uliyemshikilia, hata kama amefungwa mwachie, maana ni utaratibu wa Pasaka. Haleluya, haleluya. Achilia, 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 waachilie watu, waachilie wawe huru. Wamekutenda mabaya ndio, lakini achilia, ndo Pasaka. Toa ofa hiyo kwa Bwana. Haleluya. Hawakufanya kwa kukosea, walifanya kwa kuishika Torati. Bwana Yesu asifiwe. Torati ambayo walikuwa wamepewa na Mungu wakiwa katika jangwa lile la Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa wakazungumza wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema. Endelea mtu wa Mungu kusoma.
Bwana, Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema.
Yule mjanja wanamuita Mungu mjanja. Naipenda kwa Kiingereza inavyosema. Sasa sijajua watafasiri yetu wa Kiswahili. Kwa Kiingereza wanasema we remember that deceiver, kwamba yule mwongo. Maana yake uwe makini pia kutumia neno la mjanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wajanja ni wajanja, wajanja janja, wajanja wanaotuibia hata katika taifa letu wanatupora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajanja wajanja wanakuibia hata wewe. Wajanja wajanja wanakuja kwa namna yao. Neno lile ujanja lilitumika. Kwa hiyo walilitumia vibaya kumbandika Mungu wetu. Anasema tumekumbuka yule mjanja alisema, alisema kwa kinywa chake. Endelea.
Alipokuwa akali hai,
Alisema wakati akiwa hai.
baada ya siku 3 nitafufuka.
Alisema hivi, baada ya siku 3 nitafufuka. Wakakumbuka, wakasema hapa itakula watu ya kwetu. Wakakumbuka, ni sawa na unavyokumbuka, wasema yule mtu alisema. Adui zako wanakumbuka, yule ndugu alisema atatoboa. Wanajitahidi kuweka maneno ya hovyo hovyo kichwani wa kuvuruge. Haleluya. Alisema atafanikiwa, alisema atakuwa mtu mkubwa, alisema atasimama tena, alisema atafanya nini. Wakakumbuka wakasema, huyu ndugu alisema baada ya siku 3 atafufuka. Nikueleze ukweli, wale wote wasiokupenda wanakumbuka maneno uliyowaambia, na ndiyo maana mtumishi wa Mungu alisema asili yako usiwekeweke wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Samsoni akadanganywa na Delila, akasema basi niambie asili ya nguvu zako. Usiwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kwa sababu watakumbuka. Haleluya. Sijajua kama na communicate na mtu wa Mungu hapa.
Amen.
Usiwaambie muda mwingine, waache wajue tu kwamba anayemtegemeza ni nani? Ni Mungu. Na wakijua asili ya Mungu hawezi kuigusa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hawezi kugusa nguvu za Mungu. Watakuogopa kama ukoma. Wakakumbuka. Usiwaambie watu asili yako. Haleluya.
Amen.
Mwambie tu asili yangu ni Bwana, kuishi kwangu ni Bwana, kutembea kwangu ni Bwana, kuishi kwangu ni Yehova. Haleluya. Kupata kwangu ni Bwana. Bwana ndiye ananitegemeza. Bwana, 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 mpaka unawakera. Haleluya.